Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Furaha iko. Kama tunafurahi katika Bwana tupepe mikono yetu.
Ile ndefu.
Haleluya.
Amen.
Ya. Mbele ya kuanza mambo yote, naomba mtumishi Wina, karibu usimame kwa maombi.
Baba, tunaomba kwa utukufu wa jina lako. Sisi ni vyombo ambavyo unatutumia ukaweka vipawa na karama mbalimbali ndani yetu kwa sababu ya kujenga huduma yako. Tunaweka mnenaji mikononi mwako, unavyomjua, unamtazama, unamfahamu tusivyomuona, umtumie kama vile ulivyomwandaa, na neno lako liwe msaada kwetu, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Natoa shukrani zangu za dhati mbele za Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kunitambua na kunijua na kuniumba jinsi nilivyo na kuniona wa thamani wa kunipa kibali mbele ya viongozi wa kanisa hili, kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana uongozi wa kanisa la Agape, maana mumeniona na vile nilivyo, mkaona kile ambacho ninaweza kuwa nacho niweze kuchangia na kanisa hili mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Natoa hizo shukrani zangu kwenu. Mungu awabariki na mzidi kuwa na mioyo kama hiyo, na mzidi kuweka wengine ili nao siku moja wakuje wasimame kama vile mlivyonipa kibali mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi si mgeni hapa. Kuna wale wenye wanaweza sema wanijui. Au nijui? Sawa, ni vizuri. Kwa majina mimi naitwa Furaha Endonyemya Asa, lakini mara nyingi napenda sana uniite Furaha Nyamanjoku. Hayo majina ambayo nimetaja mbele ndiyo majina yangu ya kizalikio, kama vile mtu anavyozaliwa anapangwa na wazazi wake. Lakini hiyo ya Nyamanjoku ndiyo jina niliyo nayo sasa, sababu mimi si Mshiminji, mimi ni mke wa Nyamanjoku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mambo mengine niko na watoto na mengine najua hayo yengine mnayajua. Sawa. Leo mtanisamea, niko na kakikohozi, alafu saa zingine ni kama kananisumbua.
Unakwaza.
Yeah. Sasa mchana wa leo nimesimama mbele zenu, tuna jambo ambalo tunataka tuzungumze. Mnajua neno la Mungu sio jipya, na hakuna neno ambalo tutapata tutasema hili ni jipya hatujawahi kulisikia. Neno la Mungu tunalisikia siku kwa siku, lakini tunachokifanya ni kuhimizana.
Amen.
Maana tunasikia na tunasahau. Sasa watu wanasimama hapa kila siku ili kuhimizana, tukumbushane kwa yale ambayo tumesha kusahau. Na mchana wa leo tutahimizana kuhusu kujitambua. Ndio kichwa cha neno letu, kujitambua. Tunaposema kujitambua, kujitambua ni hali ya mtu kujifahamu yeye mwenyewe. Ndio definition ya kujitambua. Ni hali ya mtu kujijua mwenyewe, kujua utu wako, kujua mtazamo wako kwa uwazi. Yaani kujielewa. Kujielewa kimawazo, kujielewa mawazo yaani ni ule uwezo ulio nao wewe, udhaifu wako, misukumo, imani yako, hisia yako. Sijui kama naenda haraka.
Twende tu. Tuko sawa.
Tuko sawa?
Ushushe kidogo mama.
Nishushe.
Kidogo.
Asante.
Sawa. Nimesema kujitambua ni hali ya mtu kujifahamu yeye mwenyewe au utu wako, kujijua wewe mwenyewe, kujua utu wako. Hii inakuwa na mtazamo wa wazi wa mtu kujijua kwa wazi pale anapokuwa na vile uwezo wake ulivyo, udhaifu wako, mawazo yako, ikiwa ni pamoja na misukumo na hisia zako, vile vile pia na imani yako. Wewe mwenyewe unajitambua vile ulivyo na imani yako. Mimi ni Mkristo, mimi ni huyu, mimi naabudu hiki. Unajitambua wewe mwenyewe. Ndio hiyo, ndio maana ya kujitambua. Mtu anajitambua uwezo wake, mahali yako anaweza, kitu chenye anaweza kufanya, au tunaweza kusema kwa lugha nyingine, unajitambua kwa ile kitu, kwa ile madhaifu yako, kujua mimi niko hivi na madhaifu yangu ni haya, sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake. Bwana Yesu atusamehe. Kwa hiyo hiyo ndo kujitambua ambapo tunaongea. Kujitambua kunakupa kuelewa watu wengine jinsi gani wanavyokuona, mtazamo wako, majibu yako kwao kwa wakati husika. Mtu hapa anaweza kusema, mtu anaweza kukutambua kulingana na vile unamjibu. Kwanza mtu anakuona anasema huyu ni mtu fulani, na tuseme kijana anakuja kwa mtu wa umri mkubwa kama kuomba ushauri ama kuna neno lolote lile ambalo amemjia. Sasa anakuja kwake na yale majibu ambayo huyo mtu atampa yanakuwa majibu kama anaona umri alikuwa anamtegemea, anamuona huyu anaweza kunisaidia kwa umri alionao, lakini vyenye amemjibu anasema ndio hivi ameenda, sikutegemea hivyo. Kwa hiyo mtu hapa anakuwa ni kama amekuwa confused, anashindwa kumuelewa huyu mtu kweli, jinsi nilikuwa namuona na jinsi amenijibu, sikutegemea hivyo. Ni hivyo hapo mtu anajitambua hivyo, na watu wengine wanakuona hivyo. Watu wanaweza kukuona kama anahitaji msaada, wewe ni mama, mtu anakuja kwako anahitaji kitu, kama mama umsaidie, lakini unamsaidia ile kulingana na vile ulivyo. Na mtazamo unakutofautisha wewe na watu kutambua vile kama wewe ni nani. Mtazamo watu wanaokuona, wanaona na unajitambulisha wewe mwenyewe kwa hali yako ile unaishi, na watu wengine wanakuona na kujua huyu ni mtu wa aina tofauti, huyu ni mtu wa aina hii. Vile wanavyokuona unajitambulisha kwao, japo haujawaambia lolote, lakini wanakuona na wanaona vile unaenenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapokuwa mbele za Mungu ni lazima tujitambue kuhusu hayo yote ambayo nimetaja hapo mbele. Mtu ujue mapungufu yako, ujue uwezo wako, ujue mtazamo wako, ujue imani yako wewe mwenyewe ujijue. Sababu unapojua imani yako, unapojua mtazamo wako, wewe mwenyewe utajua vile unavyoenda. Na kama tuko mbele ya Mungu, tutajua tuendeje mbele za Bwana. Maana pasipo kujitambua hatutajua ya kwamba kama tumeokoka ama hatujaokoka. Tutakuwa hivyo hivyo. Kama ujitambue, huwezi kujua kama hivi nimeokoka au hivi mimi sijaokoka. Utakuwa hivyo hivyo tu, sababu haujitambue wewe mwenyewe. Na tuone watu, tuangalie kwanza hapa, tuone jinsi mwenzetu alivyojitambua na nini alifanya kwa vile alijitambua. Tutasoma hapa kitabu cha Luka 19 mstari wake wa, tutaanza hapo mstari wa kwanza hadi 5. Kitabu cha Luka 19.
Luka 19 mstari wa kwanza hadi 5.
Luka. Yeah.
Tunasoma hivi. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu Jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona habari ya ndugu Zakayo. Zakayo alikuwa mtu wa Yeriko. Na Yesu alipoingia Yeriko, Zakayo alipata habari kama Yesu atakuja. Zakayo alivyopata habari ya Yesu atakuja, alikuwa na hamu sana ya kumuona Yesu. Sasa alivyokuwa na hamu, akasema hapana, mimi jinsi nilivyo na kimo changu, na hivi watu wote wanakwenda huko kumngoja waone jinsi Yesu atapita. Mimi sijui kama nitafanyaje ili nionane naye, nami nina hamu kabisa ya kumuona. Zakayo akasema hivi jinsi nilivyo, acha niende niwahi mapema, sababu umati wa watu ukishamzunguka na jinsi mimi ni mfupi wa kimo, sitamuona na hata niona Yesu. Lakini ambacho nitakachokifanya, nitajitahidi niende mbele mapema, nipande kwenye mti. Sababu nikiwa kwenye mti, si tunajua sote vile mtu anakuaga kwenye mti. Mtu akiwa juu, najua wote wenye wako chini, hata ukuwe mrefu, yeye atakuwa ako juu yako, sababu amekuwa juu ya mti. Na hiyo ndo hatua Zakayo alichukua. Aliona mimi ni mfupi. Asa kwa hiyo kwa kumuona Yesu inanibidi niende nipande kwenye mti ili nimuone. Zakayo alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Alitaka kumuona Yesu na alikuwa mtu wa kimo kifupi. Akapanda juu ya mti ili amuone Yesu. Kilichomsababishia Zakayo apande huko, alijitambua yeye peke, alijitambua akaona mimi ni mfupi kwa kimo, kwa hiyo sitamwona Yesu nikikaa hapa. Acha nijichanganye mapema mapema niende huko nitangulie. Bwana Yesu asifiwe. Angesema pale, acha nikae, nitaendaenda huko mpaka niende kupanda kumti kufanya nini? Ni atakuja akiniona ananiona, ama asiponiona anaenda. Lakini sababu alikuwa na kitu ndani yake, alikuwa na hamu ya kumwona Yesu. Alisema, alijitahidi, akafanya jitihada zake zote, akaona cha muhimu niende nikapande kwenye mti ili nipate kumuona Yesu. Na hii kujitambua kwake, Zakayo alijitambua kulimsaidia, sababu Yesu alimuona na akamwambia Zakayo, shuka. Sababu alijitahidi na Yesu akamuona, akakuja akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti, na akaingia ndani, akaingia nyumbani kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Jitihada zetu ambazo tunaweza kuzifanya sisi wa Kristo ndo zitasababisha Yesu aone kile tulicho nacho ndani yetu. Usipojitahidi, ukikaa tu unakaa mimi ni Mkristo, mimi nafanya hivi, Yesu hana la kufanya, lakini wewe mwenyewe ujitahidi kwa vile ulivyo. Vile ulivyo ujitahidi. Zakayo alijitahidi kwa vile alivyokuwa. Lakini wengine angejidharau na kusema, kisi niko, acha ni aende tu. Lakini aliona hapana, hapa nikijidharau nitabakia tu hivi hivi. Lakini nijitahidi. Kwa hiyo inatuhimiza ukitaka kumuona Yesu fanya jitihada.
Amen.
Fanya jitihada kwa kumuona Yesu. Usipofanya jitihada hautamuona, lakini mfano mzuri ni mfano wa Zakayo. Fanya jitihada kama Zakayo alivyofanya.
Angalia ni mti gani utapanda pale pembeni ya njia. Yeye aliangalia mti wenye kuwa njiani. Usiende kupanda kwa mti wenye uko mbali huko, na Yesu anapita huko. Unasikia Yesu anapita Inala, wewe unaenda kupanda Brisbane, hata kuona. Angalia mahali pale, jitambue, ujue mahali pale Yesu atapitia, ili wewe usimame hapo, upande kwenye mti hapo ili akuone.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Yeah. Eneo ambazo zinaweza kumsababisha ambazo zinaweza mtu kujitambulisha. Kuna maeneo ambayo mtu anaweza kujulikana, kutambulika kwa yale anayofanya. Maeneo ni umri, unaweza kukutambulisha kulingana na vile unavyofanya. Umri wako. Kama wewe ni mtu tuseme kama mimi hapa, mtu wa miaka 50, 70, lakini nikifanya mambo kama ya watoto wa miaka 10, 20, wasichana wadogo hawa, itaonekana sijajitambua, sijatambua umri wangu. Na nisipojitambua umri wangu nitachelewa, sababu nitafanya vitu vyenye viko tofauti na vile ninavyojijua. Mimi nitajijua kama mimi ni mtu mdogo, na kumbe nishakuwa umri wangu ulishakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijue kama nimeeleweka hapo. Umri wa mtu unamtambulisha umri. Ukifanya vitu, mimi niko na miaka 70 saa hii, niko na wajukuu. Lakini nikifanya mambo ya kama yale wajukuu wangu wanaweza wakafanya ama wasichana wangu, itaonekana mimi sijitambui, sababu nitajiona tu, nitakuwa kila mara niko najiona ningali na miaka 30, na kumbe miaka hainiruhusu, miaka si hivyo. Umri wa mtu unamtambulisha umri na yale matendo ambayo anayoyatenda. Kuna kazi, kama watu wanafanya sehemu wanakuwa na uniform, na hiyo uniform inaweza kuwatambulisha. Watu wanawaona wanasema hao wanakuwa hivi. Hiyo nguo hiyo yenye umevaa inakutambulisha, nguo yenye uko nayo. Watu wanatambulikana kulingana na vikundi, makundi ambayo tunatembelea. Kundi litakutambulisha, huyu mama ni mama wa hivi, huyu mama ni hivi, huyu baba ni hivi, kulingana na ile kikundi ambayo unatembea nayo. Kama wewe uko na kikundi ambacho unajiunga nacho, ujue wewe ni mtu wa hicho kikundi na kinakutambulisha mahali popote. Watu wakiwaona ile uniform, ile kitu yenye mnafanya, watu wanasema hawa wanafanana, sababu mtakuwa mmefanana kwa kila kitu mnachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hivyo watu wanakuwa wanajitambulisha kwa kila kitu. Tunatambulikana kulingana na vile vitu tunafanya. Tunatambulikana kwa mahali tunatembelea, maeneo, manafasi. Wewe unasema uko Mkristo. Kila siku ukionekana kanisani, kila mtu atasema huyu ni Mkristo. Kila Sunday saa hii fulani huwezi kumuona nyumbani, yuko kanisani. Wewe unasema uko hapo, mimi ni Mkristo, lakini mara nyingi watu wanakuona kwenye vilabu vya pombe. Unasema hapana, mimi situmii pombe, lakini mimi pale a. Ukiwa unaenda pale uko na shabaha ya kwenda hiyo mahali, na kama mtu anakuona mara moja, mara pili, mara tatu, atakutambua kama wewe ni mmoja wa hao ambao wanaingia kwa kazi hiyo. Kile kitu unafanya mara kwa mara kinakutambulisha. Kwa hiyo tuwe angalisho na vile vitu tunafanya, na tufanye kwa kujua kama hiki kitu kinanitambulisha, ninajulikana kwa hii njia ambayo ninafanya, ninatambulika kwa ile kitu ambayo ninafanya. Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
Kila kile tunachokitaja na tumekisema hapo juu ni kitu ambacho kinatutambulisha kwa vile tunapita kwa maeneo, vinatutambulisha kwa umri, nimesema, vinatutambulisha kwa vikundi ambavyo tunakuwa navyo. Wewe utakuwa Mkristo na marafiki zako ni wa Baraka? Hapana. Na wewe utakuwa huko kwa hiyo kikundi. Hautakuwa Mkristo na marafiki zako ni wa hali zingine? Hapana. Hiyo inakataa. Kama wewe ni Mkristo, marafiki zako watakuwa wengine wa uniform ya Ukristo. Lakini kama wewe unasema mimi sivai hivyo sababu mimi ni Mkristo, Hawa ndo wanavaa hivi sababu wao ni wapagani. Na wewe unavaa hivyo, lakini na wewe ni wa rika yao.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie. Tujitambue na tujue kama sisi ni wanani. Hapa tuna mifano ambayo inaweza kutusaidia tuone vile wenzetu walivyojitambua na ile walifanya kwa kujitambua kwao. Kuna watu ambao walijitambua ambao tutaona mifano yao. Kuna mifano mitatu ambayo iko katika Biblia, tuone vile watu walijitambua wakafanya yale ambayo walifanya, na tuone ni nini walifanya kwa kujitambua kwao. Mfano wa kwanza tumeona mfano wa Mama Esther. Tusome kitabu cha Esther 4:14 mpaka 17.
Esther.
Esther.
Esta 4:14 mpaka 17.
Ndiyo.
Esta 4:14 mpaka 17 inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote walipo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona jinsi mama yetu Esther alivyojitambua. Hii historia ya Esther vizuri kabisa na kuipata, najua kila mtu anaijua, lakini na kuipata vizuri ni kusoma hii kitabu yote ya kwanza, basi ya kwanza ya Esther, ya pili, ya tatu, ya nne. Naona ndo utaielewa zaidi, lakini hatuwezi kuongea huko sababu hatuendi huko. Hatuendi huko kuona jinsi Esther alivyopata umalikia. Najua kila mtu anajua hiyo habari jinsi Esther alivyokuwa akiishi na mtoto wa mjomba yake Mordekai, akapata kibali cha kuwa malikia wa mfalme. Na hatuendi huko, tunataka hapa tuzungumze yale ambayo alifanya Esther. Esther aliteuliwa akawa malikia wa mfalme kama vile tunavyojua historia, na akawa nyumbani kwa mfalme kama malikia, ikawa imempendeza na imependeza Mungu, na watu wake wakawa wameona kama wamepata kibali. Sababu tuseme mtu kama hivi tulivyo sisi Wakongomani hao Wabembe, tuseme mtoto wetu mmoja aolewe na Premier Minister wa hapo Australia, hata tutakuwa proud, tutajisikia vizuri sababu si mtoto wetu amekuwa huko.
Ndio.
Tutasema Mungu amesikia maombi yetu, mtoto wetu ameolewa huko, na sisi tutakuwa na hiyo tutakuwa proud.
Amena.
Maneno sawa, mnisamehe. Sa Esther alivyopata kibali cha kuwa mke wa mfalme, Esther alisimama kwenye zamu yake. Na hapa palikuwa na shida ambayo ilitaka taifa lote la Mordekai la Wayahudi ambao walikuwa wakiishi kwa ndugu zake na Esther waangamizwe. Ndio maana nimesema historia ni ndefu, na tukisema tusome yote inaweza kuchukua muda. Na hatuko huko, tunataka tuonyeshe ile aliyoitenda Esther. Esther, taifa lake lilitaka kuangamizwa, lilikuwa limeshachukuliwa hatua ya kusema wote waangamizwe, Wayahudi wote waangamizwe. Na kitu ambacho kilikuwa kimesababisha Wayahudi waangamizwe, Wayahudi walikuwa wakiishi na watu wa nchi hiyo, lakini walikuwa hawataki kuabudu miungu yao.
Walikuwa wamesimama wakakataa, sisi hatutaabudu miungu, tunaabudu Mungu ambaye tunamjua. Na waliposimama hivyo, walipokataa kuabudu miungu, ikatolewa amri kwamba wote waangamizwe, sababu wamekataa kusimama, wamekataa kuabudu hiyo miungu ambayo ilikuwa imeandaliwa. Na walipokataa kuabudu hiyo miungu, hiyo ghadhabu ikatolewa. Mordekai alianguka akawa na masikitiko. Kila mtu anajua hali ambazo tunapitia wakati mtu akuja kuambia utaangamizwa na taifa lote. Hiyo sio taarifa ambayo mtu anaweza kuchekelea. Kila mtu ataingiwa na masikitiko makubwa. Mordekai aliingiwa na masikitiko makubwa. Akaona hapana, kwa haya ambayo wameandaa ni vema twende tukaonane na Esther. Na alivyokwenda kwa Esther, wakamwambia Esther, muda huu ni muda mgumu kwetu. Hivi tumetangaziwa kuuawa sisi pamoja na taifa lote tutauawa. Na ingekupendeza, haitakuwa vizuri sisi tukiuawa, hata na wewe ubakie, na wewe utakufa, sababu na wewe ni mmoja wetu. Kwa hiyo tunaomba sasa hivi utusaidie, uwe msaada. Uwe msaada, usaidie taifa. Sababu Esther alikuwa mwenye kujitambua, alisikia hivyo. Alisikia hivyo japo ilikuwa ni muda mgumu, sababu ulikuwa ni muda mgumu kwa Esther. Haukuwa muda rahisi, sababu hakukuwa kunahitajika mtu kwenda kwa mfalme bila mfalme mwenyewe kumuita. Lakini Esther alijitambua akasema, hapana, mimi siwezi kukaa hapa na taifa langu linaambiwa litaangamizwa. Nifanyaje? Akasema hapana, nitaenda kwa mfalme kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria ambayo imewekwa ya kwenda kumuona mfalme ni mpaka uruhusiwe na mfalme aruhusu mtu akuite ndo uende. Yeye akasema mimi nitaenda huko na liwalo na liwe. Bwana Yesu atukuzwe. Alijitambua akasema na liwalo liwe, nitaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Akajikusanya na akawaambia nitaenda huku, lakini nyinyi muwe huku kwa maombi. Sitaenda kiujinga ujinga niende tu najipeleka sababu naenda mimi ni malikia. Hapana. Ninyi mkaeni kwa magoti. Tuende pamoja na Mungu.
Amen.
Sababu nikienda peke yangu labda mfalme atanifukuza. Na hiyo na vile imekuwa sheria ni ukienda na hujapewa ruhusa, hata nikufa nitakufa. Lakini alikuwa amejitolea akasema yote nitafanya pamoja na Mungu. Ninyi bakieni huku Mordekai, wewe na ndugu zangu, kaeni kwa magoti mkimwita Mungu. Mumtangulize Mungu, mumpe Mungu, tumwambie Mungu ile shida ambayo imetukumba. Na sisi, na mimi nitaenda mbele ya mfalme kinyume cha sheria. Esther alijitambua. Alijitambua yeye ndiyo msaada wa taifa lake. Akajitambua kwa wakati huu mgumu, ni mimi peke yake naweza kuokoa taifa langu. Mwenzangu uliye hapa, baba, mama, unatambua kama wewe mahali popote ulipo, wewe ndo msaada wa kukomboa nchi yako. Wewe ndo msaada wa kusaidia community yako. Wewe ndo msaada wa kusaidia familia yako ulionayo. Mwenzetu Esther alijitambua. Alijitambua hakuna msaada wowote, na nikikaa hapa hakutakuwa furaha, nibaki niko bibi ya mfalme, nibaki mimi ndo malikia na wandugu zangu wote wauawe. Hapana. Kama nikufa nitaenda kinyume cha sheria na liwalo liwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alijitambua akasema na liwalo liwe. Kwa hiyo hapo ndipo Esther alisimama akajijua, akajitambua, akajua mahali alipo na ni Mungu amemuweka hiyo sehemu, na kusudi la Mungu ni yeye akomboe taifa lake. Na alijua kama ni Mungu ako naye, ndio maana hakuenda kiujinga ujinga, alienda na Mungu sababu alikuwa anamtegemea Mungu. Kwako, kwangu, Na wengine wote tujue kama sisi mahali tulipo Mungu ametuweka ili tutetee taifa letu, tutetee familia zetu. Mahali popote pale simama kama vile Mungu alivyokuita. Na mahali popote ulipo usimame kwa ajili ya kutetea yote yale ambayo yanakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano wa pili ambao tunakwenda nao ni mfano wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Tusome kitabu cha Daniel 3:16 hadi 18.
3:16-18. Kitabu cha Daniel.
Ndiyo.
Tunasoma hivi: Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kujibu katika neno hili.
Daniel 3.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri lile liwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18 mwisho. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuishujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mfano wa hawa wa vijana wetu watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego, ni mfano ambao kila mtu anajua. Maana hawa ni wa vijana ambao tunawaongea ongea, na mfano wao ni kama mfano wa Esther. Esther taifa lake lilitaka kuangamizwa sababu ya kukataa kuabudu miungu. Taifa kukataa kuabudu miungu ya kigeni. Na mfano wa hawa wa vijana wetu nao pia, wao nao walikataa kuabudu miungu. Na kwa ufupi hawa wa vijana walikuwa mahali mfalme akatoa amri kwamba kuwe na miungu, wakasimika miungu ambayo itaabudiwa. Na kila mtu ni shurti. Ile Waingereza wanasema you must do. Must. Ile inasema utafanya, upende usipende utafanya.
Hallelujah.
Na usipofanya kuna ghadhabu utapata. Ndio hao wa vijana wameingia kwa hiyo kipindi. Wakasimika miungu, wakasema hii miungu ndio itakayoabudiwa. Na waliposimika hiyo miungu, wao wa vijana wakawa katika hatari, sababu hiyo ilikuwa hatari ya maisha. Wewe ukikataa kitu ambacho kinasemwa mfalme ndo ametoa amri, wewe utaonekana kama wewe ni mpinzani wa mfalme. Lakini wao walisimama wakasema, sisi hatutaabudu miungu. Tuna Mungu mmoja, Mungu ambaye tunamjua, Mungu aliye hai, tutasimama na Mungu.
Woo! Hallelujah.
Japo waliwatisha wakasema, hivi mkikataa mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto. Vijana walijitambua, walikuwa tayari. Hawakusema kama vile sisi hapa tunaweza kusema, wamoja wanaweza kusema nipoteze hii kazi. Kazi kwanza ni kazi nzuri ambayo tunafanya, tunatambulikana na tunafanya kazi nzuri, nipoteze kazi yangu sababu ya Mungu. Kama ni hivyo, sitakuwa naabudu hapa kazini, sitakuwa naabudu mahali nilipo sababu nisijulikane, nisionekane. Lakini wao walisema lile ambalo litakuwa likuwe, lakini sisi hatutaabudu miungu yako. Hiyo walimkanushia wakamwambia, sisi hatuabudu hiyo miungu, tutamwabudu Mungu aliye kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walijitambua wakasimama wakasema, sisi hatuabudu miungu, tutaabudu Mungu peke yake aliye juu. Na hilo wakafanya hivyo, na kama vile sheria ambayo ilikuwa imewekwa, ikabidi Meshaki, Shadraka na Abednego Wachukuliwa watupwe katika tanuru la moto. Lakini ona yale Mungu anafanya, maajabu na maishara. Wewe mwanadamu mahali unafikiria hapa nimefika mwisho, nimetokomea kabisa, lakini Mungu anasimama hapo. Wakina Meshaki, Shadraka na Abednego walitupa katika tanuru la moto, lakini wale ambao waliwatupa ndio waliungua. Wao hawakuingia ndani, lakini maajabu ya Mungu, wao ndio waliungua kwanza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wao ndio waliungua kwanza, hao wakakufa. Sasa imagine kama mwenye anakutupa yeye ndo anaungua tu, tuseme na ile
Miali.
miali ya moto ile tu ndo inaunguza watu.
Haleluya.
Sasa nyinyi wenye mmewekwa ndani mtakuwaje? Lakini wakina Daniel, wakina Meshaki, Shadrach na Abednego hawakuona kama hiyo ni shida. Walisema kama ni kufa tutakufa, lakini tutakufa kianaume. Tutakufa tunamtetea Kristo. Tutakufa katika imani letu. Walikubali kutupa humo. Na walipotupa humo, Mungu alijidhihirisha kwa huo muujiza wa kwanza. Wale ambao waliwatupa wakaungua, hao wakafa. Cha pili, Mungu walitupa watu watatu, lakini kwenda kuangalia mnakuwa wanne.
Amen.
Wakajiuliza, mfalme akasema, na huyo naye ametoka wapi wanne? Si tumetupa watu watatu, kunakuwa na mwingine ametoka wapi? Bwana Yesu atukuzwe.
Ndivyo ilivyo.
Wakawa hivyo. Mfalme akaona hii ni ishara, ishara kubwa. Hawa watu vile wanafanya, niliutupa watatu kwanza mbele, walitupa wale ambao waliwatupa wakaungua wakafa. Baadaye wanatupa watatu, kunakuwa wanne. Hawa watu wako na Mungu, hawa watu wako na Mungu. Na hivyo katika hiyo walioyatenda, walitetea imani yao, walitetea imani yao mpaka mfalme akatoa amri akasema, Mungu anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Bwana Yesu atukuzwe. Wakaleta baraka hadi watu wakageuka. Mfalme ile miungu yake ambayo alikuwa amesimika akaona haifai, akaona anayefaa ni Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Bwana Yesu atukuzwe.
Ndivyo ilivyo.
Yale tunayoyatenda kama Wakristo yanaweza yakabadili maisha ya watu wengine, hata kubadili nchi nzima. Bwana Yesu atukuzwe.
Ndivyo ilivyo.
Tukijitambua na tukisimama kwenye nafasi zetu, Mungu atatenda. Tukijitambua, Mungu anasimama pamoja nasi. Hii nchi ya Australia tukijitambua tunaweza kuibadili. Hata yale tunayolalamika tunasema Mungu hao washoga, kumekuwa mambo yamekubalika hapa Australia, watu kuoana wa jinsi moja. Mungu anaweza kuyabadili, lakini tusimame pamoja naye.
Amen.
Tusimame pamoja naye kutetea imani kama vile hawa wenzetu walivyosimama. Ni muda kila mtu anaangalia na anajichunguza, unaona vile unavyofanya. Unatetea imani lako kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Unatetea imani lako kama Mama Esther aliyetetea, unatetea taifa lako kama vile Mama Esther alivyotetea taifa lake. Hiyo swali ni kwangu na kwako kujiuliza kama wewe unasimamaje na unatetea huduma ulio nayo namna gani. Bwana Yesu atukuzwe. Mfano wa tatu ambao tuko nao ni mfano wa kijana wetu Yusufu. Tutasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39 mstari wa 6 hadi 10.
Mwanzo 36,
9, 30 na 39.
oh, 39, 39 na mstari wa ngapi mama?
Na mstari wake wa 6 mpaka 10.
6 hadi 10, mistari minne hiyo. Tunasoma kwa neno la Bwana. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, Wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Ikawa baada ya hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu kati ya nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkosee Mungu wangu? Akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakusikia alale naye wala aongee naye.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Yusufu hapa anasema nifanye je ubaya huu nimkosee Mungu? Afanye je ubaya huo amkosee Mungu? Hii habari ya Yusufu pia ni story ambayo tunajua. Yusufu alikuwa, hatutaongea yale yote ambayo Yusufu alipitia. Mnajua jinsi Yusufu alipitia katika shida, wandugu zake wakamuuza, Yusufu akapatikana ameuzwa, amekuwa kwenye maisha kwa mfalme Potifa. Potifa alimwamini Yusufu kulingana na tabia ambazo alikuwa nazo. Sababu mtu kukupa nyumba yake, kukwambia uwe msimamizi katika nyumba yangu, yaani alikuwa ameishi naye na amemwamini. Akaona huyu anaweza kuwa hapa, ni kijana mzuri, asimamie nyumba yangu. Akampa vyote, akasema kila kitu usimamie, lakini hapana mke wangu. Yusufu alikuwa kijana mzuri wa sura, kama vile maandiko yanatuambia. Ukiendelea kusoma hapo utaona vile inasema.
Hey.
Lakini hakuona huo ujana wake na huo uzuri wake ni kitu. Akasimama akajitambua, mimi ni kijana wa Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Alijitambua, mimi ni kijana wa Kristo, nitende je ubaya au nimkosee Mungu?
Ndio.
Lakini cha ajabu, tukiangalia kwa maisha yetu ya leo ambayo tunafanya, wangekuwa wao wa vijana wetu kwanza, wa vijana niwaulize hii swali,
Basi hapo sasa
wangekuwa ninyi mngesemaje kuambiwa na mke wa bwana wako?
senta limekata sasa. Nimeangukia.
Pole, hiyo ni challenge, sababu kila mtu hawezi kusema. Wengine mnasikia aibu na wengine mtasema vyenye hamwezi kufanya.
Ndio.
Nisamehe kwa hiyo challenge. Lakini najua kwa miaka hiyo wangesema, nimepata bahati.
Basi.
Kwanza kupendwa na mke wa mfalme. Mume wake kwanza ameshanipa kila kitu, mimi ni dhibiti. Alafu na mke wake naye pia amenipenda. Hapa nimekuwa na bahati kubwa. Na angejiingiza mumambo, anasema acha nikae hapa sababu ni yeye ndo amenipenda na atanipa kila kitu, atanipa mali, nimejipatia zangu mali. Umepata mali lakini umekosa ufalme wa mbinguni. Sababu ya nini? Haujitambui. Unafikiria unapata mali lakini hiyo mali sitakuingiza kushida. Lakini nani alisimama kwa zamu yake? Yusufu, mke wa Potifa alijaribu kutenda yote yale aliyoyatenda ili apate shida, lakini Yusufu alijitambua ni kijana gani. Akasema, nifanye je ubaya au nimkosee Mungu? Ndio hiyo aliyosema, siwezi nikafanya ubaya huu nimkosee Mungu. Alijitambua yeye ni nani na anapaswa afanye nini. Akasimama ili ajitetee, japo alishikwa na akafungwa kwa mambo ya kumsingizia. Lakini wewe kama ni mambo isiyokuwa ya haki, wewe simama kwenye haki, Mungu mwenyewe atakutetea. Bwana Yesu atukuzwe. Yusufu alishikwa akafungwa, lakini mahali walipompeleka, alipelekwa wapi? Kwenye prison, tuna gerezani. Sorry.
Gerezani. Lakini huko gerezani pia, sababu Mungu alikuwa naye. Tena huko huko bahati ikamfuata huko, mambo yakawa mazuri. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo katika mambo yote yale tunayoyafanya, ukijitambua, Mungu hatakuacha. Ukijitambua, utaokoa taifa. Ukijitambua, utatenda mambo ambayo wengine watashangaa na watauliza, hawa ni wanani? Hili ni kanisa gani? Hawa ni watu wanasali wapi? Kwa yale ambayo tunayatenda tutatambulikana. Aliepuka dhambi, ndio maana alipata hayo yote ambayo mema Mungu alitenda. Bwana Yesu atukuzwe. Katika maisha ya mwanadamu tuna sehemu mbili. Tuna sehemu ya kimwili, maisha ya kawaida, ndio hayo ambayo Esta alifanya, lakini alifanya pamoja na Mungu. Aliokoa taifa lake, sababu taifa lake ndo lilikuwa linaambiwa litaangamizwa. Lakini alisema taifa langu haliwezi kuangamizwa na mimi niko. Alijua mahali yake. Na wewe mwenzangu ukisimama unajua mahali Mungu amekuweka na kusudi la Mungu kukuweka mahali ulipo, utakuwa vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Sehemu ya pili ni imani yako. Sehemu ya pili ya mwanadamu ni imani yako. Maisha ya kawaida na imani yako. Mtu asichezee imani. Shadraka, Meshaki na Abednego pia na Yusufu walitetea imani zao. Sababu wasingetetea imani zao wangeenda kwa mambo hiyo jinsi nilivyosema hapo juu. Kila mtu angejipeleka kivyake, wa kuabudu miungu wangesema tuabudu tu, tujipatie zetu pesa. Na mwingine angesema niabudu tu nikae na mke wa Potifa ili nikuwe na jienjoy maisha. Lakini walitetea imani. Walijitambua wakatetea imani yao. Wewe huduma za Bwana unahitajika ufanye kazi gani katika huduma za Bwana? Unajitambua. Unajitambua kama nani katika huduma za Bwana? Kama Yusufu, kama Shadrach, kama Esther. Unajitambua kama nani? Unasimama katika huduma za Bwana kwa lengo gani? Unajitambua mahali ulipo? Utatetea taifa lako, jamaa yako, community, familia yako, wewe mwenyewe kwa vile unavyosimama. Bwana Yesu atukuzwe. Kama hawa wa vijana walitetea hayo yote na walifanya hivyo, walisimama na Bwana. Walisimama pamoja na Bwana, ndio maana waliweza kutetea hayo yote na hiyo yote waliojua. Walijitambua. Walijitambua. Lengo la Mungu kutuita katika kazi yake ni sisi tulete walio gizani waje kwake, sio walio gizani watupeleke tena sisi tunakwenda na walio gizani. Hapana, sisi ndo tuwalete wakuje wajae makanisani. Sisi ndo tuwalete wakuje wajae makanisani, sio wao tena watuvute twende huko nje. Kwa hiyo ni vizuri kwetu kujiangalia, kuangalia mienendo yetu, kuangalia tabia zetu zile ambazo tunatenda. Je, tabia yangu inaweza ikamleta mwingine kwa Yesu? Umama wangu kweli unaweza mwingine akanione na anasema ule ni mama mwenye kuokoka? Ubaba wangu kweli unaweza ukashuhudiwe mahali ninapofanya kazi kama Shadraka, Meshaki na Abednego, naweza kubadilisha tabia za kazini. Sababu mahali unapofanya kazi unaweza kubadilisha hiyo mahali ukiwa uko pamoja na Mungu. Maombi yako tu itabadilisha. Hautasema na hautakuwa pale kujipendekeza, sababu mimi niko kijana mzuri, kijana wa Mungu, nafanya hivi, nafanya hivi, watu wakusikia. Hapana. Mwenendo na matendo yako watakuona na wanakuuliza, Emily, unasali wapi? Mwenendo na tabia zako tu ndo watakuuliza, mama unaingia wapi? Mama wewe ni wa kanisa gani? Mama wewe imani yako ni imani gani? Mwenendo na matendo yako. Haihitaji tufanye kampeni. Mimi mnanijua, mimi mama Byao nakuaga mama wa hivi. Hiyo kampeni haihitajike. Matendo na mwenendo. Watatutambua kwa mwenendo na matendo yetu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kwetu kujitambua.
Tujitambue na tutambue mahali popote tulipo tunafanya nini. Mahali popote tulipo tunafanya nini, na lengo la Mungu kutuita katika kazi yake ni tutangaze, tutetee imani ambayo tuko nayo katika Kristo. Tusome kitabu chetu cha mwisho, tusome kitabu cha Petro, tuone vile anatuambia. Petro wa kwanza 2:12. Msichoke, pole, tunamaliza.
Waraka wa kwanza wa Petro.
Yeah.
Sura ya pili na mstari wa pili tunaishia ngapi mama?
Tunasoma hiyo moja kwa 12, 2:12.
Hiyo moja. 2:12.
Yeah.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili aya ya 12 ni hiyo aya moja tu tunasoma hivi. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa mwatenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Na hilo ndilo neno la Bwana kwa mchana wa leo. Amen.